Tuna bonanza kama hili. Wewe ni shahidi, sisi ni watu wa michezo na wakati wote tuko karibu na vijana. Lakini jambo la pili, leo tumetembea kilomita 5. Tumetoka hapa, tumepita shule ya msingi Ukonga, shule ambayo mimi nimesoma na hapa wako mameti wangu. Nimepita, tumetokea Kichangani, tumepita pale kwa marhumu Sheikh Ramadhani, tumepita polisi Yanga pale nilipozaliwa mimi, nikamwambia mkuu wa wilaya, nyumba hii mimi ndio niliyozaliwa. Tukapita paka Mombasa, tukarudi na barabara ya Mombasa Mazizini, tumezunguka tumetokea hapa. Lakini kote tumepita kwenye barabara za lami. Na yasema haya kwa wale wataona leo kwenye vyombo vya habari, wasizani tulikuwa kwenye barabara kuu, tulikuwa na barabara za mitaani, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametandaza lami, na ule ndio mradi wa DMDP ya awamu ya kwanza. Hivi tunavyozungumza tayari Mheshimiwa Rais ameshatupangia na ameidhinisha mradi wa DMDP ya awamu ya pili. Jimbo letu la Ukonga zitajengwa lami kama zile kilomita 72. Kwa zile joga zilizo hapa za Banana, Kitunda, Kivule, Msongola, barabara ile hivi punde itaanza kujengwa kiwango cha lami. Kwa zile joga zilizotoka Majoe, barabara ya Pugu Majoe Viwege njia 4 itajengwa kiwango cha lami kama barabara tuliyopita hapa leo. Kwa wale waliotoka Bomba Mbili, barabara ya Moshi Baa Bomba Mbili na yenyewe itajengwa kiwango cha lami. Kwa wale waliotoka Kivule, barabara ya Moshi Baa mpaka Kivule Mwembeni itajengwa kiwango cha lami. Kwa wale waliotoka Magore, barabara ya Kitunda Magore na yenyewe itajengwa kiwango cha lami. Kwa wale waliotoka Mwanagati, barabara ya Kitunda Mwanagati Buza kwa Mpalange itajengwa kiwango cha lami. Au nirudie hapo. Kwa wale waliotoka Kitunda, barabara ya Kitunda Mwanagati Buza kwa Mpalange itajengwa kiwango cha lami. Kwa wale waliotoka Buyuni, barabara ya Buyuni Taliani njia 4 itajengwa kiwango cha lami. Na kwa wale waliotoka Zingiziwa kina Kaniki na wenzake, barabara ya Zingiziwa nayo itajengwa kiwango cha lami. Huyo ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Wito wangu kwa wanajoga wote, mkirudi mtaani, pamoja na ujumbe wa serikali za mitaa, muwape ujumbe wananchi wenzetu kwamba Ukonga ya Dr. Samia inaenda kuwa Ukonga ya kisasa kama alivyoupiga mwingi kwenye shule za msingi, madarasa ya sekondari, vituo vya afya kila kona. Sasa anaanza mradi wa DMDP awamu ya pili, na lami hizi mlizopita na taa za barabarani zitaenea jimbo zima la Ukonga. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru kwa kunipa dakika chache kutoa ujumbe huu ili wanajoga hawa, wananchi wa jimbo la Ukonga na maeneo mengine wajue Daktari Samia Suluhu Hassan sio tu anatandaza mwendokasi toka Gongo la Mboto mpaka Kariakoo, sio tu amezindua treni ya umeme kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro na baadaye itapita Mwanza na Kigoma, sio tu bwawa la Nyerere limeanza kuzalisha umeme, sio tu madege ya ATC yanazidi kuja, anafanya miradi mikubwa, anafanya miradi hii ya kati na anafanya miradi midogo ya madarasa ya shule ya msingi na sekondari, vituo vya afya. Huyo ndiye Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye sisi watu wa Ukonga tulimwahidi pale Pugu stesheni, na tunakuambia wewe mwakilishi wake,